Yes, mimi na Joh Makini of course ni watu ambao tumetoka mbali sana, tokea we are nothing kabisa mpaka leo hii. Nadhani na ukaribu niko na Joh Makini takriban miaka 12, na juzi tulikuwa tunafanya kazi pamoja tukiwa studio. Kuna nyimbo kali ambayo niliipata, of course nikaona ni vizuri nimweke Joh Makini. Kwa hiyo nikamuita akaja studio, tukapiga dude, tukafumua. Dude litatoka karibuni tu. Tunataka tushuti video ili iweze kutoka ikiwa proper kabisa. Of course watu wengi, unajua watu wengi wanaongeaga maneno sana hapa kwamba NAHREEL sasa hivi yuko karibu na Weusi na nini, lakini si kweli. Mimi nadhani hatujawahi hata siku moja kukata mawasiliano, tumekuwa tukiongea hata kama sio hatujajihusisha kwenye mziki labda kwa kipindi cha katikati, lakini si kwamba eti hatuongei, tunaongea vizuri, tunaongea mambo mengi. Unajua Joh Makini ni kama kakaangu mimi. Kwa hiyo nikiwa na shida nyingine hata za life na nini, au nataka ushauri na vipi, unajua unamcheki. Kwa tunachekeanaga, tunakaaga, tunapiga story, vitu kama hivyo. Watu wengi walikuwa wanasema tu NAHREEL alipandisha sijui bei kwenye studio na watu wakasema, hiyo sio kweli.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.